Fa abaina yahmilnaha washfaqna minha. Mwenyezi Mungu aliweka amana. Wanasema amana ndiyo jamii sharai, sheria ambayo tunayo ndiyo amana alitupa. Huyo wakati zilikuweko nafsi, watu binadamu wakakubali kuwa watabeba hii amana, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa wengi katika hivi viumbe. Kuna mikataba ya ndoa. Mwenyezi Mungu anasema waqadna minkum mithaqan ghalidha, wanawake walichukua mikataba kwenu mikubwa sana, nayo pia ni mikataba. Na kuna mikataba ya sisi kwa sisi tunafanyiana, nayo ina nafasi katika dini. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bashar, ni binadamu kama sisi. Na madama alikuwa binadamu, kuna vile ambavyo vinagusi maisha yake moja kwa moja na kuna vile ambavyo vinagusi maisha na dini moja kwa moja. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivisimamia yeye kama yeye. Kadhalika kuna vile ambavyo vinawagusi Waislamu na haviwagusi wengine, na kuna vile ambavyo vinawagusi watu wa Madina, watu wa Maka haviwagusi. Yote hii inawezekana kuwa ni mikataba. Mathalan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya mikataba na watu wa Madina hasa. Alipofanya hii mikataba na watu wa Madina, kabla hajahama Madina, maisha yake mazima yote yalikaa kuwa anaheshimisha ile mikataba. Hata wakati wa mwisho fi ukhrayati hayatihi aliwaambia, lau salaka nasu wadiya, watu wakipita bonde fulani, walimwengu wote wakapita bonde fulani, mimi siwezi nikakubali kupita hilo bonde, nitapita bonde au njia ambayo walipita watu wa Madina. Kulikuweko mikataba. Nakumbuka maneno yake aliyoyazungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema law shi'tum laqultum wala sadaqtum wala saddiqtum, mkitaka mngesema na mngelikuwa mmepatia kwa yale ambayo mnasema. Ulikuja wewe maskini tukakupa utajiri, ulikimbizwa wewe ni mkimbizi, sisi tukakupa ukimbizi, tukakusapoti wewe. Haya mkiyasema mtakuwa nyie ni wa kweli, lakini na nyie mkubali kuwa na mimi niliwakuta nyie mko mushattatin, mmetengana, hamkuwa na lenu moja. Nikajalia, Mwenyezi Mungu akajalia kupitia mimi mkawa na lenu moja. Ulikuwa na uwana kwa sababu ya makabila watu wa Madina, na mimi nilikukuteni hamna kitu, Mwenyezi Mungu akakupeni utajiri kupitia mimi. Aliyasema haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akafikia kusema watu wote ni kama nguo mimi, lakini nyewe watu wa Madina ni nguo ambayo inagusi mwili wangu moja kwa moja. Kwa Uislamu haya yanakuja kutuonesha maisha yetu na awamu ambazo tunakwenda kuzipita, awamu ambazo tunakwenda kuzipita. Mathalan, wewe ni Muislamu, hapa ambapo umekaa, ima utakuwa umekaa wewe ni mtoto wa mtu au baba wa mtu au mume wa mtu. Hizi njia tatu zote zina mikataba yake. Hakuna mtu ana haki ya kusema mwanangu hata kula na namfukuza, haiwezekani. Lazima ataishi kwako kwa sababu wewe ndio baba yake. Na pia hata wewe huna uwezo wa kusema ni kuanzia leo baba yangu siwezi, baba wewe sio baba yangu. Utasema, lakini sheria bado pale pale itahukumu kuwa baba yako ni mtu fulani, hata kama atakuwa mbaya kiasi fulani. Laisa alkiramu binahilika abahumu hatta turadda ila alatiyati tutalu. Hakuna mkarimu atakupaga baba yake. Kila mtu ana baba yake hapa. Wala hakuna mtu atakuwa na ucha Mungu au na ukarimu wa kupita kiasi aseme kuwa wewe ni Ni mtoto wa baba yake. Kama hukuzaliwa na baba yake, wewe baba yako ni ule ule aliyokuzaa. Ndio maana mnamsikia Ibrahimu ana baba, lakini alikuwa mbaya. Mwenyezi Mungu alisema, kumbukeni jamani, pindi baba wa Ibrahim akamwita jina Azar, alikuwa mshirikina, lakini ni baba tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa nafasi baba yake mtume, ami yake, ambaye ana nafasi ya baba kama baba atakuwa hayupo. Ami ni baba mkubwa au baba mdogo. Mwenyezi Mungu akamuheshimu kwa sababu ni ami yake mtume, yani baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu, na huwezi ukaishi katika dini ukimbie mfumo wa maisha, kwa sababu mfumo wa maisha ni katika dini pia. Ndio maana utasikia mtume aliweka kitu chake poni, wakampa baadhi ya vitu, aliishi na jirani zake. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliishi na watu. Hivi vyote vinakuja kutupeleka katika kitu ambacho kinaitwa mfumo wa maisha, muamalat. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi sanati thalitha min umri bi'athatihi, katika umri wa kupata kwake utume kuna jambo lilijitokeza. Umri wa kupata kwake utume yani ni miaka 53. Mtume alipata utume na miaka 40. Alipopata utume na miaka 40, mwaka wa 13 lilijitokeza jambo, na ndiyo message ya leo katika darasa letu, bai'atul aqabatul ula, bai'atul aqabatil ula. Hii ni bai'a ya Aqaba al-Kubra, al-Kubra sio ula. Nasema inna ar-rijala alladhina i'tanaqu al-islam arafu, i'tanaqu al-islam urifu tarikhuhu al-qarib was-siyab al-ha'il allati laqiyaha. Inna ar-rijala alladhina i'tanaqu al-islam arafu tarikhahu al-qarib was-siyab al-ha'il allati laqiyaha. Maneno mazuri sana. Hakika watu ambao walipata Uislamu walijua historia ya karibu na mazito ambayo yanampata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Uislamu watukufu, asili ya watu wenye kuheshimu wengine ni wageni. Ukizaliwa Buyenzi, wewe ni mtu wa Buyenzi tu. Ma yaarifuna qadrak, hawawezi wakajua uwezo wako illa baada mughadaratik, labda wewe umeondoka. Na watu kanuni, hata kama utakuwa mwema hawawezi wakajua uwema wako isipokuwa baada ya wewe kuondoka. Muhammadu At-Tusi ambaye alikuwa ni mtu mwema sana, alifanya mambo mazuri, siku alikufa ndio wakakumbuka uzuri wake. Walivyokumbuka uzuri wake, anshadu lahu abiyata, wakawa wamemtungia mashairi tu mengi. Mwisho kabisa wakasema, raaitu al-karima al-hurr laysa lahu umru alayka salamullahi waqfan fa innani raaitu al-karima al-hurr laysa lahu umru, amani ya Mungu iwe juu yako. Na hili neno alaikum ni salamu unamtolea mtu, lakini halitumiki isipokuwa inda al-amwat. Watu hai hawawezi ukazungumza neno kama hilo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini huwezi ukasema alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa hili neno linatumika kwa maiti tu. Kwa wakati alikufa ukasema alaika salamullahi waqfan fa innani, amani ya Mungu iwe juu yako, mimi kwa kweli nimekaa hapa nikitazama, raaitul karim alhur laysa lahu umru, watu bora wenye tabia nzuri hawachukui muda mrefu. Ndugu zangu, watu wa Makka kadhabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimpinga mtume na wakakanusha kuwa yeye ni mtume. Na kuna wale ambao walikanusha na wanajua uhakika wa mambo kuwa ni mtume, na hao ni wabaya kuliko wale ambao wanakanusha jahlan.
Akiwemo Abu Jahal, yeye alijua vyema. Kuna siku alisema kuna kafarasai rihan, sisi tulikuwa kama farasi mbili ambazo zinakwenda kwenye mashindano, mkifanya hichi na sisi tunafanya hichi, mkifanya hichi na sisi tunafanya hichi. Leo pametoka mtume, wallahi la uharibannaka, na hapa nitapigana vita mpaka pumzi ya mwisho. So, hakuna mitume, mtume atatoka huku kwangu kwetu. Hao ndio watu wabaya zaidi. Ndugu zangu, walivyomkanusha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakaja watu kutoka Madina, wa ana dhak kan tusamma Yathrib, kwa hiyo wakati ilikuwa inaitwa Yathriba. Walivyokuja wale watu Bai'atul Aqabatul Ula tuliisoma wiki iliyopita, wakawa wameslimu. Mtume aradha alaihimul Islam, wakawa wameslimu. Waislam, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usithubutu kuacha kitu chochote katika wema. Hujui kitu ambacho kitakufikisha peponi, hujui. Ufanya tu wema, wala usitegemei wingi wa watu kukuzunguka. Hata wingi wa watu unaweza kukupoteza. Wewe tenda wema tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia yake, anapita sokoni, anapita kwenye magenge, anaambia ni Rasulullah, mimi ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo palikuwa mawasim, zilikuwa nyakati ambazo watu wa Madina wanakuja Maka. Ningependa tu kuwakumbusha Waislamu, amakinu muqaddasa, nafasi tukufu, madini yote yanazigombea, na sio kwamba haya mambo yatakwisha. Madini yote yanagombana, na ndio maana ukitazama hata Mayahudi msifikirii tu wanataka pale pale tu, la, mipaka yao iko mbali, hata Saudia inafika. Ni nchi pekee duniani haina mipaka, haina mipaka. Wana ruya, wana vizio ambayo wao wanaitegemea itafika. Waislamu, ile nyumba ambayo iko Maka, Baitullah Al-Atiq, nyumba kongwe kabisa, msikiti mtukufu Masjidul Haram, hata washirikina walikuwa wanautafuta ule msikiti, wanautaka, na waovu walikuwa wanakwenda pale. Leo walitunga mashairi wanasema al-yawmu bada liya au ba'da, kitu kama hicho, au ba'da shay'in minhu. Walikuwa wanatembea uchi pale msikitini, wao wanaona kuwa wanafanya ibada. Hapo mtume hajapata utume. Kwa ndugu zangu Waislamu, walikuwa wanakuja watu kutoka nafasi mbali sana, amaki naiya, nafasi mbali kuja pale msikitini. Hapo mtume hajapata utume. Na pia palikuwa wazuri wanafanya mazuri, walikuwa na wao pale, ikawa ni vurugu mpaka wakati mtume alipata utume tena mwisho wa uhai wake akawatolea tangazo asithubutu kufanya hija mtu yoyote ni mshirikina au aria au hana nguo. Haya, alimtuma Abubakar Siddiq afanye hivyo baada ya kumpa ujumbe Ali ibn Abi Talib aufikishe kwa kiongozi ambaye anaongoza hija kwa huyo wakati, Siddiq radhiyallahu anhu. Waislamu, wale watu wa Maka ambao ndio walimzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimpinga, lakini watu wa Madina walikuja wakati anawafikishia habari za Uislamu. Kuna wale ambao waliona acha kwanza tumsikilize, wakamsikiliza, wakaslimu baadhi ya watu kadhaa katika Bai'atul Aqabatil Ula. Walivyoslimu wakawa wamerudi Madina. Walivyorudi Madina wakajitahidi kufikisha message pale. Mwaka wa kufata ndo ikaitwa Bai'atul Aqabatul Kubra, sapoti ambayo iliipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubwa. Walikuja baadhi ya watu na ndo hawa ambao tunazungumza. Walikuja kwanza, walikuwa wanajua historia ambayo iko karibu. Nani huyo ambaye alituambia Uislamu? Waislamu, ningependa kukumbusheni kitu kimoja. Inna tarikha la yarham, historia haina huruma. Historia haina huruma. Kama uko shekhe ulizaga haramu, usidhani kuwa historia itafuta hichi kitendo chako. Fahimtum wala la? Hata kama utakuwa uko shekhe.
Kama uko shekhe akalta alharam fa inna tarikh lan yansak, historia haitokusahau, historia haitokusahau. Wa inni wallah, na kuhakikishieni kila nikipita, nilikuwa nikipita mnapaona kumsufi kanyosha, napita pale na kwenda kwangu, kila nikipita nilikuwa nikifika zile nafasi naumia sana. Pale palikuwa makaburi, kuna shekhe alizikwa akamwekea bango. Walipomwekea bango familia, hapa ndipo mtaona kuwa historia haina huruma. Familia yao iliona acha tumwekee, wakamwekea bango. Alikufa rahmatullahi alayhi wakad kana faqihan. Hapo kabla wa nahnu sighar, bado tuko watoto wadogo, lakini wakati tunapita pita mle tunaliona jina na nafahamu ili jina la mtu fulani. Sasa siku ambayo walitangaza njooni mchukue watu wenu, wa ila tunafanya nabshul qubur, tutaondoa ile mifupa. Familia inaanza kutafutana. Walikosea historia. Historia haiwezi kumsahau mtu aliyekosea. Wakafiri walichukua sanduku zao na wengine na wengine. Waislamu sasa sisi hatunaga matatizo, makaburi yetu yako sawa, hana shida kwa sababu yanapotea, sawa wala la? Lakini ile ya Muislamu ilikosa, nani ataitetea? Kwa sababu ilijengwa. Wanakuwa nikamwambia sasa, nikaenda napajua nyumbani kwao, nikamwambia madama mlijengea nendeni sasa. Hatukuwa sisi kwanza wenye walijengea, abadan, mlikosea, nendeni. Lakini akhraju, walitoa mifupa yake wakaitupa ala dhahri al-ardi. Mmenielewa vizuri? Lakini kaburi zingine za Uislamu zilifutika kwa sababu hakuna haja ya kuzitoa, zao zilishafutika zile, yani walizijengea juu yake, na hili ni jambo la kawaida. Hapa nitaka kuwaonesha inna tarikh la yarham, historia ukiikosea haitokuhurumiaga, haitokuhurumia. Sijui unaficha jambo ambalo ulilifanya watu wakalijua, litabaki linazungumzwa hivyo hivyo, na kama ni lizuri hivyo hivyo litabaki linazungumzwa, kwa sababu historia haina tabia ya kufanya nini, ya kufuta matokeo, ina tabia ya kuyahifadhi matokeo. Kwa hiyo wao walijua vyema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana sadiqal amin, alikuwa mkweli pia mwaminifu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkweli pia mwaminifu. Kabla biithatihi, kabla hajawa mtume alikuwa na hiyo tabia, na hizi tabia mbili ndizo zilitufikishia Uislamu hapa tulipo, as-sidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Wakatafuta kumjua alizaliwa na nani, alizaliwa na mtu fulani na mtu fulani. Zuhriyu umman Hashimiyu aba, alikuwa ni katika kabila la Bani Zuhra, mama yake Hashimiyu aba, baba yake alikuwa Hashimi Abdullah. Ana historia hivi, wakatafuta wakagundua kuwa historia ni kadha wa kadha wa kadha. Ndugu zangu Waislamu, walivyoijua historia wakajua na matatizo yanayopita. Wallah ibadallah, nataka nikufahamisheni hadhi suubat, huyu uzito ambao watu wanaupata, sawa katika maisha, sawa katika kusomesha, sawa katika dawa, sawa katika majirani zake, mfumo wako wote wa maisha, huyu uzito ma hiya illa marhala, si chochote isipokuwa ni awamu au etape unapita. Haiwezekani uzito ukaendelea, una mwisho wake utakwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, walaqad, amesema katika kitabu chake, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Nuhu aliishi kwa watu wake alfa sanatin, miaka 1000 isipokuwa 50, yani miaka 950 aliishi. Kwa wale ambao wanadhauku lugha wanafahamu vyema kwa nini Mungu alisema hivyo, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, aliishi miaka 50, hakutumia am. Am ni neno ambalo linatumiwa ni miaka. Nikisema mata ulita, ulitu ama kadha, nimezaliwa mwaka fulani. Lakini neno mara nyingi sana, neno sana linatumika wakati wa uzito. Ina maana miaka 900 yote alipata uzito, ilikuwa anawalingania watu.
Lakini yote yaliondoka, yalikwisha. Miaka 950 yuko anawalingania watu. Naye matatizo ni sehemu ya maisha yetu, hatutayaepuka. Kila siku napenda kuambia Mwenyezi Mungu wakati alizungumzia habari za mtume kwenda Maka, kutoka Maka kwenda Madina, aliumia kweli kweli. Mtakuja kuona wakati anatoka Maka na kwenda Madina aliumia. Yakulun, wanazungumza watu wa tarikhi kuwa alilia, sababu nafasi ulizoea kwenu ni vigumu kupaacha. Akalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno nusiba ilaihi wa ruwiya anhu, yalipokelewa kutoka kwake, akasema mimi Makka najua kuwa wewe ndio nafasi bora katika ulimwengu, wasingenitoa nisingetoka. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, la uqsimu bihadha albalad. Ni kweli, la uqsimu bihadha albalad, la zaida katika Qur'ani hatuwezi tukasema hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anasema uqsimu bihadha albalad, na hapa huyu mji ni mji bora. Wa anta hillun bihadha albalad, ay halal, na wewe ni halali, sio refugee katika huyu mji. Wa walidin wa ma walad, Adam nilimteza nguvu na wanaye, na wewe nitakuteza nguvu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Matatizo ni sehemu ya maisha. Ndugu zangu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, as-si'ab al-ha'ila allati laqiyaha, uzito ambao ulikuwa ni mkubwa aliyoupata akakutana nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahazza fi nufusihim an yastad'ifa ikhwanahum fi Makkah. Waislamu, ili jambo likawa limegusi nyoyo zao za watu wa Madina, jinsi walivyoweka unyonge watu wa Maka dhidi yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pia hawakutarajia kuwa mtume atatoka kwao, lakini alitoka. Wa huwa yad'u ila Allahi fala yujibu illa athimun au kafur, anawaita watu kwenye wito, waliokataa walikuwa ni wenye madhambi na watu waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote yalikuwa katika bai'atul aqabatul ula. Sasa watu wa Madina walipofika mara ya pili, kitu ambacho kilikuja ni kauli ya Jabir. Jabir ibn Abdullah ni katika watu waliopokea hadithi nyingi sana. Wanazungumza Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ghathatul Lahfan, anasema ni watu sita, ni watu sita akiwemo Jabir ibn Abdullah. Anasema Jabir, farahala ilayhi minna 70 rajulan hatta qadimu alayhi fil musim. Kuna watu 70 kule walikuwa hawazidi watu 10 mwanzo kabisa, lakini hivi wanarudi wako 70, wanatoka Madina wanakuja kwa musim. Musim ni nyakati maalumu, nyakati maalumu ambazo walikuwa wanakuja Maka watu. Maka wanasema tujba ilayhi kullu shay, yani kila vitu vingi vilikuwa vinafika Maka. Ndio ilikuwa nafasi ambapo kuna biashara Maka. Kulikuwa nafasi kuna biashara, ni ukileta kitu chako kinapata wanunuzi haraka. Kwa ndugu zangu, fawaadnahu shiba al-aqaba, tukawa tumezungumza tumepatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukutanie kwenye Aqaba. Fashtamana indaha min rajulin wa rajulaini, tukawa tumekaa tumekusanyika pale mmoja wawili, hata tawafaina, mpaka tukawa tumeenea. Sasa Waislamu wakati wanafika kule Maka walipeana miadi tukutanie fasi fulani, lakini hawakutoka wote kwa kundi, walitoka mmoja baada ya mwingine. Hapa historia inatufunza ya kuwa Waislamu tuishi na jambo letu. Kuna mambo ambayo yanatuhusu sisi Waislamu ka mujtamaat, kama mujtamaa, kama jamii, na kuna mambo ambayo yanatuhusu, yanakuhusu wewe, si lazima uyanambie, si lazima uyanambie mambo yako, hata kama ni mabaya usiyanambie.
Hata kama ni mazuri, kuna mtu lazima uishi duniani uko na sarira, kitu ambacho wengine hawajui isipokuwa Mola wako peke yake. Fanya ibada ambayo hakuna yeyote anaijua. Wanaweza wakakuona uko msikitini, wanaweza wakakuona unafanya kadha, lakini hakikisha unaondoka duniani una kitu unafanyaga, hakuna yeyote anakijua. Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, leo nilitoa khutba ilikuwa inazungumzia habari za ndoto. Alikaa siku moja akawaambia wake zake, asraukunna luhuqan bi, ambaye atanifata haraka sana, yani kifo chake kitamfikia haraka. Amaddukunna atwalukunna yada, mwanamke mwenye mkono mrefu. Rasulullah kaka hakuzungumza lolote. Mkono mrefu alikusudia hapa mwanamke mwenye kutoa sana. Rasulullah hakuwa anajua ni nani, hakuwa anaelewa ni nani ambaye anatoa sadaka sana. Lakini siku Zainab alikufa, kilio kilisikika Madina nzima, watu wanalia. Mtume anatazama majirani wanalia, akitazama watu wanalia, akienda huku kwa wanaume watu wanalia, kwa wanawake kipi? Mayubkiku, kinachokulizeni ni kitu gani? Kumbe huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi ya kufuma vitu vyake, anapopata zile pesa ya tatasaddaq, anawapa wasiojiweza. Sasa ndo bosi ameondoka, watu kilio kikasikika zaidi hata ya yeye mwenye mke wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliambiwa na Mwenyezi Mungu katika ndoto zake, ule ambaye atanikuta haraka, yani atafanya haraka kufa, yani kifo chake kitakuwa na hatochukua muda mrefu duniani, atakuwa ni katika nyie ambaye anatoa sadaka zaidi. Alikuwa na sarira, hakuna yote anaijua. Hata hivyo hivyo kwenye mambo yako mabaya, usithubutu kukaa na shekhe kaina man kana au imam, wewe ndio umwambie mambo yako mabaya uliyoyafanya. Sheria haijaruhusu hivyo. Wa idha btulitum fastatiru, hata kama mtakuwa mmefanya jambo libaya jistirini. Walikwenda kule mmoja baada ya mwingine, wanalinda vitu vyao, wanalinda siri yao. Walipofika kule mpaka wakaenea, fakulna ya Rasulallah ala ma nubayuka, Mtume tukusapoti kwa mikataba ipi tutafanya ili ujue ya kuwa tuko sambamba na wewe. Usithubutu hata siku moja kumwamini mtu, kwa sababu hata kivuli chako kinaweza kikakukimbia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafanya mikataba. Hii mikataba ndio inatupelekea sisi kuishi vyema. Usimpe mtu pesa, andikiana naye, ni sheria. Usimpe mtu chako, una haki ya kufanya mikataba. Mikataba yako yawe na mke wako lazima iweko na itambulike. Mimi mke wangu nafanya mikataba kadha wa kadha, na akikupa pia sharti kama zimesikika, ukizivunja fahamu ya kuwa umevunja mkataba. Mwanamke yote ataishi anambia mume wangu, siku utakiuka, kama sintoendelea na masomo, ukiniachisha masomo fahamu ya kuwa nitarudi nyumbani. Hauna haki ya kuomba mahari kwa sababu ulikiuka mikataba. Ulikiuka mikataba. Mmoja katika Uislamu hapa Burundi alimwambia ukiacha swala ndo talaka yako. Akamwona mke wake usbuan la tusalli, na yuko katika hali yake ya kawaida. Alipomwacha kamati dunia wa man fiha, dunia nzima ikapiga kelele, anamwacha. Nilivyosikia nikamwambia kweli ana haki ya kumwacha kwa sababu ni tarika swala. Huyu aswali, sasa mnategemea iweje? Hii ni mikataba imo katika dini. Waislamu wanaambia alamanu bayuka, tufanye nini ili uweze kujua kama tunaingia sasa kwenye mikataba? Qal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa qawluhu alwahi, na kauli ya Mtume ni wahi, mnafahamu, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi porojo Rasulul Umma. Akasema tubayuni, mtanisapoti na mtafanya mikataba ya kwanza kabisa, ala sami wa taa, mnisikilize na mnitii. Waislamu, kwa nini akusema mnitii kisha mnisikilize? Mmenielewa vizuri? Kumsikiliza kunampeleka mtu katika taa nzuri. Kumsikiliza Kuna kupeleka wewe katika kutii, tena kutii kwako inqiyadan, sio kwamba unalazimika, sio kasri kwa unalazimishwa, lakini wakati unasikia unaweza ukafikiria hili kadha wa kadha wa kadha, hili ni kweli, hili si kweli, hapa ni mtii nani sasa, ni mtii fulani. Lakini ukitumwa kwa watu ambao hawataki kukusikiliza, hapo panakuja utata. Ndio maana mitume wengi au julluhum wote walikuwa wanahimiza watu wao kuwasikiliza. Hakuambia basi hata mniamini, mnisikilize, mnisikilize. Ukimsikiliza mtume kaina man kana, mtume yote, utafahamu vyema ya kuwa anasema nini, anasema haki. Sasa hapa ima uikatai haki takabburan wa inada, kwa kiburi na kukataa tu, au uikatae kwa mengine ambayo yako baina yako na yeye. Mayahudi waliwaambia Makuraishi, nendeni muulize kama ni mtume wa Mungu, lakini muulize mambo matatu. Akiwajibuni ni mtume, kama hakujibu yuko anatafuta maisha. Suala la kwanza mnalijua, tuambie Ashabul Kahfi, watu wa pangoni walikuwa ni watu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasubiri wahi ukaja. Mwenyezi Mungu akamwambia innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana ambao walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Kaambia hilo la kwanza amekujibuni, chukueni la pili, waambieni mtu ambaye alitembea ulimwengu mzima mashariki na magharibi. Mwenyezi Mungu akajibu, yasalunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, wakikuuliza kuhusu Dhul Qarnaini ambaye kwenye Biblia nadhani wanamuita Melkisedek, wakikuuliza kuhusu huyo waambie nitakusimulieni tu baadhi ya matokeo yake. Kwambia waambie muulizeni kuhusu maruh, wakikuuliza kuhusu roho muulizeni kuhusu roho. Walivyokwenda kumuuliza kuhusu roho, Mwenyezi Mungu akasema roho ni amri ya Mungu, hakuna yote anayejua. Walijua vizuri kama ana majibu, na walivyofikishiwa alisema kadha wa kadha, wakasema ni kweli, lakini walikataa kumwamini. Unajua kwa nini? Walimjua kama ni mtume. Hata baada ya hilo tokeo, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahu, wanamjua Mtume Muhammad kama jinsi wanaojua watoto zao. Wakasema bal naarifu akthara mimma naarifu abnaana, bali tunamjua Muhammad zaidi ya jinsi tunaojua watoto zetu. Tunamjua zaidi ya jinsi tunaojua watoto zetu. Wakaulizwa Mayahudi, kwa nini sasa kwa nini hamuamini au mnawajua aje, mnamjua aje Muhammad zaidi? Akasema vitabu vilimwashiria na kumzungumza, lakini watoto zetu la nadri asadaqat ummahatuhum am kadhabat, si hatujua mama zao walituambiaga uongo au walituambia ukweli. Maana anayejua mtoto, baba wa mtoto ni huyo huyo mama. Wewe ni pasenti tu ambazo unazo na kumfananisha mtoto wako, lakini yakini ni mama mwenyewe ndio anajua. Waislamu, Mayahudi walimkataa Mtume hasadan min indi anfusihim, husda, na ni magonjwa ambayo ukiona yanaonekana kwa mtu hayaishi. Kuna vitu ambavyo vikiwa kwa mtu havi kuondoka kwake ni ugumu kabisa. Mtu wa bid'a msimtaraji kuwa na kheri. Hao wote wa maulidi na nini wamekwenda, mnafikiri wataacha? Wataenda kushia na walikutwaga walishaenda kwenye shia. Sio hivyo, ni kubadili badili tu nguo, wataenda kushia na nini. Watu wa bid'a wagi wanatubu. Mmenielewa vizuri? Jaribu, walikutwa wazee wetu waliwatahadharisha Waislamu, watu wa bid'a ni kadha wa kadha, na leo tunazungumza tutakufa na sisi wakingali vile vile. Wao wanaishi kwa kuvizia maisha yao, yaishuna hayatahum faqat. Mtu wa bid'a hawezi akatubu.
Mtu wa pili ambaye hanaga toba, hawezi akatubu, sio hana toba, hawezi akatubu, ni mtu ambaye tamyizul unsuri alqabali, mtu ambaye ana ukabila. Ukiwa msomi wa dini, ukiwa na ukabila, wallahi hauto kutubu, ni vigumu, kwa sababu utapambana na ukabila wako. Huyu ni Mrundi, huyu ni mgeni. Badili ya kuweka kalima ya Waislamu hiyo moja, utafanya Masai, huyu ambaye anakuja kutuhukumu nini ni kwanza? Hapana, sintokubali. Wa mwisho kabisa ni mtu ambaye anakuchukia kwa sababu ya husda. Huyo mtu atakufa au utakufa, ugomvi unaendelea. Kullu ladawati qad turja mawaddatuhu illa ladawata man adaka min hasadi. Kila ugomvi unaweza ukapata mapenzi na suluhisho, isipokuwa ugomvi ambao mtu amekugombeza kwa sababu ya husda. Tubayuni ala sam'i, na kuombeni mnisikilize, na kuombeni mnisikilize. Wataa, na mnitii, mnikubalie hilo, iwe ndiyo mikataba ya kwanza kabisa, mnisikilize na mnitii. Mkinisikiliza na mkinitii, fi nashati wal kasal, wakati mko na hali nzuri ambayo inakupelekea nyie kuwa mbali na uvivu, na hata wakati mtakuwa na uvivu, nitii ninaposema. Maana hii dunia jinsi ilivyo, kuna wakati mtu nafsi inachoka au inapatwa na uvivu, na kuna wakati nafsi inakuwa tatashammar, inakuwa wanaitaga morimori, inakuwa na hamasa zaidi, sio hivyo jamani? Kwa ule wakati mnitii, na hata wakati ambao mna uvivu mnitii. Wanafaqatu fil usri wal yusr, na kujitolea katika uzito na wepesi. Kujitolea katika uzito na wepesi. Watu wengi hivi leo ukiwauliza Waislamu wanakuambia Warabuni wanatumaga, sio hivyo? Wallahi nikiwaambieni wanaotoa Warabuni wengi sio matajiri, hamtaamini. Wallahi ni maskini kabisa. Maskini ndo wanatoaga Warabuni, ndo wengi wanatoa. Namkuta mtu alitia nia, Mwenyezi Mungu nitajengaga msikiti, anauza kagari kake anatoa. Wallahi kuna matajiri wako Burundi wanazidi wenye kutoa Warabuni, wallahi. Lakini hapa ukiwauliza, kuna jamaa mmoja anavunjaga pesa, aliniambia Sheikh, njoo nakuomba bana nitafutie mfadhili ajenge msikiti. Nikamtizama, kharajtu min indihi wala ujib, nikatoka wala sikusemaga kitu. Ni tajiri kweli kweli, eti kujenga msikiti anashindwa kujenga msikiti. Alafu kitizama, mbona tumeshazidisha miaka 40? Yeye mimi huyo mtu ni mkubwa kwangu, kisha kwenda kwenye 50 anabakiza mingapi? Mingapi? Vyote ambavyo anavipata vyote ataulizwa wallahi na Allah, lakini vingi vitabaki na watoto zake, vingi vitabaki na watoto zake. Na hivi ambavyo vinabaki katika familia vyote anaulizwa yeye alivipata vipi. Lakini watu wanakuambia Warabuni, nitizamie mfadhili, na walillahi alhamdu sifanyagi kazi kama hizo. Kwa hiyo wakati mtu anataka kutoa, Mtume akamwambia muwe mnatoa katika uzito na wepesi. Hauna unatoa, na unazo unatoa. Sote tutoa. Lakini leo watu, jamii imeathirika kwa sababu ya kutokutoa. Jamii imeathirika kwa sababu ya kutokutoa. Na tatizo lingine, wale ambao wanatoa, wakishatoa wale wenye kupokea wanaatil daur, wanasitisha role ya kile ambacho kilitolewa. Waislamu, sio kile ambacho kinatolewa kinaweza kikafanya nini? Kinaweza kikapelekwa kila nafasi.
Kuna kile ambacho kinaletwa lilistithmar, kuzalishwa. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtu alikuja kuomba, akawaambia watu, nani yatasaddaqa ala hadha? Wakampa 20, akamwambia hii 10 kale 10 kanunue shoka, usiji hapa isipokuwa baada 15 yauma, baada ya siku 15. Alivyorudi baada ya siku 15 akarudi yuko vizuri. Alikata kuni, akafanya nini, akauza na akarudi kuwa vizuri. Shida inakuja wakati unatuamini, wajua walemavu wengi wallahi hapa kwetu Burundi wako kwenye misikiti na wao wanajua haya nayazungumza kuwa nazungumza kweli. Wote walipata mitaji, lakini matokeo wakaenda kuharibu, wakaenda kuharibu. Kwa ndugu zangu Waislamu, sio kila kitu ambacho kinatolewa ufanye nini? Ufanye nini ukigawe kwa huyo huyo wakati. Kuna vitu vingine vinahitaji istithmar. Na wafurahishwa na, acha nisisemi huko, nafurahishwa na watu ambao wameweka utaratibu wa istithmar, kwa sababu unapomtegemea vya ndugu yake hufa maskini. Na mimi nasema huwezi ukapumulia kwa pua la mwenzako abadan. Mtoe. Mtume anasema wakati mna matatizo kwenye uzito na kwenye wepesi mnatoa. Wala al-amri bil ma'ruf, kuamrisha mema pia. Mnikubalie ya kuwa mtaamrisha mema. Kuamrisha mema Waislamu kuna awamu na etapi ambazo zinapitiwa. Hata wewe inajuzu kuamrisha mema kwenye familia yako, kwa ndugu zako. Wakati unatoka msikitini umelisikia jambo, mwambie mwenzako, mkumbushe. Kuna watu wengi hata kwenye magenge, hata hapa hapa kwenye magenge yetu, kuna watu wako kwenye magenge saa za swala hawaji kuswali. Ukiwatizama, kwa nini hawaji kuswali? Hawa watu wafukuzwe katika magenge. Kuwa genge si tatizo, lakini kutekeleza sharti za kuwa genge, hapa panaweza kuwa tatizo, panaweza kuwa tatizo. Mtajibu salamu, mtaamrisha mema mwa hilo genge lenu, wekeni macho chini. Hili genge likiwa limetekeleza, ondoeni adhia, vile ambavyo vinaweza vikawaudhi Waislamu wa kuwatega na kuwaumiza. Hivi vikitekelezwa, mnaweza mkafanya genge, lakini mnalitekeleza wakati wa amru bil ma'ruf, watu tunaswali, wengine wanabaki. Hili ni genge la kishetani kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, akasema kuamrisha mema. Umar ibn Khattab lamma tu'in, wakati alipigwa upanga Umar ibn Khattab katika tumbo, akapelekwa nyumbani. Kuna mtu aliingia, alivyoingia huyo mtu Umar akamuona, thumma ughmiya alayhi, kisha Umar akapoteza fahamu. Alivyoamka akawaambia, kuna mtu ametoka hapa, nitieni naye. Alikuwa kadha wa kadha, akamwita akamwambia, ya Muslim, Muislam, fahamu vyema ya kuwa sheria imekataza kuvaa nguo ndefu inayozidi jicho la mguu. Anataka kuondoka dunia, anamkumbusha Muislamu. Akamsomea maneno ya Mtume, watu watatu hawatazungumza na Mungu wala hatuwatakasa wala hatuwatakasa na wana adhabu kubwa na hatuwatazama kabisa. Akamwambia ni yule ambaye anavaa nguo ndefu, anaamrisha mema. Kuamrishana mema lazima tuamrishane mema. Kuamrishana mema lazima tuamrishane mema. Hapa kabla kuna mtu nilimwambia, vipi, mbona naona watu wako kwenye maulidi, vipi mtarudi tena? Akamwambia tutafanyaje sasa? Kuna wakati anatuchukua anatupeleka kule bichi tunakula samaki. Wala al-amri bil ma'ruf, tuamrishane mema. Na mema yana sharti, mema yana sharti. Wale ambao ni wasomi, wale ambao sio wasomi, hamna haki ya kupanda mimbar qat'an, moja kwa moja. Na ndio maana Nasikitishwa sana na Ijumaa kuwa nyingi, kwa sababu Ijumaa zenye kutoa message ni chache mno. Zikiwa nyingi tunakosa wasomi, matokeo tunakopa kule kwingine. Na hili neno unapolizungumza katika nchi yetu linajenga maadui wengi sana kwa wewe ambaye umelizungumza. Ni kweli nakiri kwa moyo nikisema ya kwamba kila mtu ana haki ya kuamrisha mema, lakini sio kila mtu ana haki ya kupanda mimbar. Qat'an. Mmenielewa vizuri Waislamu? Kila mtu ana haki ya kuamrisha mema, sio kila mtu ana uwezo wa kupanda mimbar. Ali ibn Abi Talib aliingia kwa mtu yuko anatoa khutba Ijumaa, akamwambia nataka nijue, ataarifu nasikha min almansukh, unajua aya ambazo zilifutwaga hukumu na zile ambazo zilibaki? Akamwambia sijui. Akamwambia teremka, utakuja kupoteza watu, utapoteza watu. Umenielewa vizuri? Zipo aya ukizizungumza hukumu zake Mungu aliziondoa, Mwenyezi Mungu Subhana, zipo zinasomwa, lakini hizi hukumu, hizi aya hukumu zake Allah aliziondoa, akaleta hukumu zingine. Wala taqrabu salata wa antum sukara, msithubutu kusogelea sala na ilhali nyie mmelewa. Ina maana hii aya inaturuhusu? Ha? Inaturuhusu ni? Hii aya ipo inazungumza, lakini na hukumu yake ilifutwa. Na kamari na mizimu, hivi vyote ni matendo ya shetani ya cheni. Aya ya eda ya mwaka mzima ipo. Wakati mtu anapanda hapa, fahamu vyema ya kuwa unapanda kutoa message elmia ya kielimu. Yuko mtu alisikia nimezungumza neno, alikuwa Rumonge, akatoa yale yale maneno, akamwambia watu wa Rumonge sio wadogo, mnafahamu. Akamwambia tuambie ulivitoa wapi? Akaenda pembeni akanambia, Sheikh, nisaidie kwa kweli, unipe reference. Nikamwambia kwa nini sasa? Akamwambia wewe ulienda kusemea nini? Wakati unaomba reference, hapa ndipo mtu kujua kuwa ulikisoma kile kitu. Ilikuwa ni kisa tu Muhammad ibn al-Hajib. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mtu ana haki ya kuamrisha mema, lakini sio kila mtu ana haki ya kupanda mimbar. Sharti za kupanda mimbar ziko. Ya kwanza kabisa, lazima ntakuna faqihan, uwe msomi. Hakuna kupanda mimbar unakuja kutubayatishia hapa, unazungumza kitu haijulikani kimetoka wapi, mende zimegeuka dhahabu. Man qala laka hadha? Lazima ili ulijue masala ambayo unataka kuyatamka yamo katika dini au la, katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hata kama utazungumza Israiliyat, usinasibishi kwa Mtume. Kuna vitu ambavyo vimo katika vitabu vya tarikh, lakini dalili zake hazifiki, lakini vimetajwa. Usivinasibishi katika sheria ya Mungu, maana Mtume amesema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwakanushi wala msiwaitikii wana wa Israeli yaliyotoka kule kwao, msikanushi wala msikubali. Kaeni kati kwa kati, msikilize, kitakachoingia ndo hicho. Waislamu, sharti ya pili ya kupanda kwenye mimbar, hapa viongozi wetu hata wa misikiti lazima wajue hii ni masulia kwao. Barabara ya sita na hapa na misikiti yote ya Buyezi, kila ambaye anapanda mimbar, kiongozi wa msikiti yuko masulun alaihi, yeye ndo ataulizwa, yeye ndio ataulizwa. Ndugu zangu, lazima huyu ambaye anapanda mimbar ayakuna shujaan fil haqi, uwe shujaa katika haki. Usiwaogopi watu kuambia ukweli. Ukweli una ladha chungu, ukweli unazidisha uadui katika jamii yako, ukweli unazidisha upweke, ukweli. Lakini mwisho unaweka mambo wazi, unaweka mambo wazi. Lazima uwe shujaa katika haki. Idha wada'ta qadamaka al-yumna ala awwali darajatin min daraji al-minbar la tajal amamaka illa raqabata Allahi ta'ala.
Wakaannaka taqulu lirabbil izza falaitaka tahlu wal hayatu mariratu walaitaka tarda wal anamu ghidabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Wewe ukiweka mguu wako hapa kwenye mimbar, yote unayaweka yanakuwa nyuma, yani ya mgongo wako, unasema haki. Wa inni wallah, kutokusema haki kutakufanya uwe dhalili duniani kabla hujafika akhira. Kuna mtu ambaye nikikumbuka haki walimuuliza kuhusu mke wa pili, yaumul asib, ulikuwa ni wakati mgumu sana, mke wa pili katika Uislamu, akasema hicho ni kigabane cha kera. Alikuwa anazungumza Kirundi. Wallahi kullama ara, nikimuona tu yani alishaga chafuka. Mungu ana, haiwezekani kamwe, hawezi akakukubalia. Ni msomi, lakini alitaka kuridhisha serikali. Alisema kwenye radio ya nchi, alisema moja kwa moja. Aliulizwa vipi kuhusu mke wa pili? Ni sheria ya Mungu, haitaondoka, tutaiamini, tutaikubali. Kwa hiyo wakati tutaheshimu serikali yetu. Mmenisikia vizuri? Wakati huyo huyo tutaheshimu serikali yetu. Na hii uzuri sasa wa serikali ya Burundi imemweka Allah mbele na nukulu kuliko kila kitu, sio hivyo? Ha? Imemweka Mungu mbele kuliko kila kitu. Lakini sasa wewe ujiamini, usendi kubahatisha bahatisha. Siku moja nilikuwa na mudai la am, sitaki kutaja mkiswahili anaitwaje, ni mtu mkubwa katika mambo ya kesi, ananiambia ofisa bagore bangahe? Nikamwambia niko na mmoja, lakini nikipata wengine nitaweka. Nikamwambia utakwenda huko? Nikamwambia wekeni iwe kubwa, kwa sababu sintokwenda mwenyewe, nitakuja na wengi tu. Nikamwambia tuviache hivyo. Tukaingia kwenye mada ambazo zilinifanya niwe pale mbele yake. Lakini jambo la kwanza tulianza kutishana, ofisa bagore bangahe? Nikamwambia niko na mmoja, lakini siku nitapata nitaongeza. Nikamwambia tutakupeleka kule ambako tunapeleka. Nikamwambia nitakuja na wengi. Fahimtum wala la? Masala ni masala dinia, ni masala ya sheria, hakuna ujanja kuweka ujanja. Kwa amru bil ma'ruf lazima tusimamie hilo jambo. Wanahi anil munkar, kukataza mabaya pia. Kukataza mabaya, lazima ukataze mabaya wakati inahitajika, lakini usendi kuwavulia watu heshima kwa kukataza mabaya. Kuna waziratul adli alikuwa ni mwanamke, mtaelewa tu leo, alikuwa ni mwanamke waziri wa nini? Huo tungane kwa lugha yenu, alikuwa ni mwanamke. Wakati wa matatizo ya wake wawili alifanya makonferanse mengi na nini na kuitisha watu. Kuna watu walikuwa pale, wa huwa sahibukum hadha, rafiki yenu huyu, akawa anazungumzia habari za unyanyasaji kuhusu mke wa pili na nini na nini. Lakini kuna mmoja alisimama akamwambia, lakini nataka nijue watu wenye unyanyasaji wenye wako Burundi, mtu wa mke mmoja na watu wa wake wawili, wapi wengi? Akasema wa mke mmoja. Hivi wenye mashtaka kwenye chumba chako au kwenye wafanyakazi wako wengi ni wao wapi wanaonyanyasa wanawake, wa mke mmoja wa wake wawili? Akasema mke mmoja. Akamwambia tungeanza kwanza wa mke mmoja kisha twende huko, kwa sababu wa mke mmoja ndio wengi, tuanzie hili kwanza. Amru bil ma'ruf inahitaji adabu. Akakaa anafikiria, lakini na yeye akasema sio ndo ambacho kimetuleta hapa. Anatoka kwenye mada na hama kwenye nyingine. Mmenielewa vizuri? Anatoka kwenye mada anaingia kwenye nyingine. Wakati unataka kuamrisha mema, amrisha mema, sio lazima watu waongoke kwa huyo wakati. Weka adabu na uheshimu sawa na sheria. Mungu alisema waheshimuni viongozi wenu. Waislamu, wa antaqumu fillahi la takhafuna lawmata laim, msithubutu, msimamie jambo la ukweli, uadilifu, mkae sawa sawa, Msithubutu kuokopa lawama za wenye kulaumu. Msifanyi kuokopa lawama za wenye kulaumu, msiokopi hivyo. Wallahi, katika watu ambao nilionaga mengi kwa hii nchi, nitawahadisia wanangu kabla ya kiongozi wa Uislamu huyu, niliona vitu vingi sana, uchafu mwingi wa ukabila na nini. Mtu alikuja siku moja akamwambia, unajua kwanza wewe ni mtoto wetu. Mnasikia wapi anaanza? Wewe ni mtoto wetu, toka nyuma ya watu fulani tukupe cheo fulani. Wallahi kaannahu ara, namuona. La sivyo tutakupiga vita na hautofikia kitu chochote. Najua kuna watu walifanya hivyo. Matatizo ya watu kuwa na ukabila, haya nayasema yapo katika nchi yenu. Lakini Mtume alisema wakati utasimamia jambo, simama kidete, usiokopi lawama za wenye kulaumu. Watu wanaweza kukufanya nini? Wanaweza kukupinga miaka mingi, lakini ikatokea siku wakajua fulani alisema. Wala antansuruni, na wakuombeni mninusuru, mnisapoti, mnilinde wakati wote nitakuwa niko Madina. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati yuko Madina, yuko chini ya ulinzi wa watu wa Madina. Ndio maana wakati anakwenda kupigana Badri, aliwaambia jamani, tuko wote. Watu wa Maka wakasimama, wa kwanza, wa pili, wa tatu, akamwambia hapana. Hudhaifa, Ubaid, Saad ibn Muadh akasimama, akajua wanaolengwa ni watu wa Madina. Akasimama akamwambia, sikiliza Mtume, si hatutasema wende kama jinsi walimwambia Mayahudi Musa, sisi tutakuwa na wewe hata ukiingia baharini. Kwa sababu huyo wakati Badri ilikuwa nje ya Madina, lakini mikataba waliifanya wapi? Waliifanya si tutakulinda ukiwa ndani ya Madina. Kisha fatamnauni, jamani, mnilinde wakati nitakuwa niko hapo, na mnilinde kama jinsi mnalinda nafsi zenu na wake zenu na watoto zenu. Walakumul janna, na mimi nasema Mungu atakupeni pepo mkifanya hivyo. Haya ndio ambayo alizungumza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika bayatul aqabatu, bayatu al-aqabati al-kubra. Na yote haya ni mafunzo na kuandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama safari yake ya kwenda Madina. Kila hatua ambayo alifanya Mtume Muhammadun durusun wa ibar, ni mawaidha na ni ibra, ni mawaidha na ni ibra katika uhai wetu. Na ndiyo maana ukitaka kuishi vyema, tazama alivyofanya Rasulullah, yasome maisha ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Nujibu ala silatikum insha Allah.